So mi nilifurahia sana kuona Gengetone imeingia hapo juu. Ni Gengetone ni authentic ya Wakenya, sivyo? No, huwa anasema ongeze Ohangla. Ongeza Ohangla na Taarab. Hello. Eh, ongeze hivyo. Lakini wasiongeze nini nyingine inaitwaje? Wacha nisichome, wacha nisichome. Wacha nisichome. But it's a good thing. It's a good thing. It means our music is growing na culture yetu iko pale juu. Gengetone utaipata mahali pengine. Utaipata South Africa, Tanzania, ni ya Kenya. Ni kaka Kapuka. So hiyo ni good news. Hiyo ni good. Sasa wajikakamue tu hata washinde kabla yenye Burna Boy anashinda, sivyo? Eh.
Na kwa about Sauti Sol kufanya kila mtu kufanya kazi zake, unaiona?
Ah, ni uongo ile. Ile ni marketing stunt. Mimi ndo niliwafundisha showbiz. So wakiwaambia siku na album wanatoa. So ni ile ni stunt tu. Ni tunaachana ndio mnaongea alafu natoa ngoma. Mimi napenda hiyo. Hawezi achana. Kiki. Mimi nasemanga showbiz is important. Kiki. Mwenyewe mnaita clout, whatever you want to call it, it's entertainment. Sauti Sol can never break up. Wale wataimba mpaka uzeeni. Yeah? Na wako na album noma sana.
Moses Kuria alisema kwamba anajuta kwamba alikulipia pesa wewe uende US baada ya ile debate ambayo mlifanya.
Mimi nashukuru alinipeleka kule, ni rafiki yangu, alinisupport ile wakati. Lakini ile time alichoma juu tulikuwa tunaongea maneno important sana about unga, maisha za Wakenya. Sasa nilipomwongelesha nilikuwa na expect a response na ile issue. Lakini sasa unajua government wanafanya hivyo. Wanatumia ma agents kuchange conversation, narrative. Ila mimi kwa heshima, mtu kama alikusaidia unakubali. Hapo alinisaidia. Lakini pia saizi Mungu amenibariki, sio naongea vibaya. Nataka nimrudishie ile hela kwa roho safi ndio asiniaibishe watoto wangu wakiwa wazee. Ili, huko future akisema alini support, mimi pia nasema nilikurefund. Unaget, najidefend.
Sasa labda mbeleni utakuwa unaogopa labda mtu akikusupport baada ya Moses Kuria kuongea vile.
Ha? Ati?
Sasa hii mtu mwingine ajitokeza sema na kama politician sema na kusupport, uko tayari baada ya Moses Kuria kusema kwamba yeye anajuta?
Ah, that's why sitaki politicians na government individuals wa support nyinyi vijana. So naona nataka msitaxiwe, mkuwe na hela yenyu. Ili usianze kutafuta governor, sijui minister kusupport. Juu atakuja kuaibisha. Juu tunaomba msaada juu uchumi ni mbaya, juu tumetaxiwa. Lakini uchumi ikiwa nzuri na tutaxiwi, hatuhitaji Moses Kuria. Mi wakati ule nilikuwa namhitaji, sikuwa na hela. Nilikuwa na hela lakini sikuwa na hela ya kusafiri. Ilikuwa ni tour kubwa tulifanya na Chipukizi. Sasa ndo nilikuwa naambia Moses Kuria na alinipigia simu. Nimwambia wewe kama minister kwa Ruto government, hakikisha hatujataxiwa.